Majina naitwa Kime George Kigwa, ni katibu mwenezi wa tawi la Igombe linalotokana na kata ya Bugogwa. Nashukuru sana kwa maelekezo haya ya semina zinazoendelea za kutuelimisha sisi viongozi kuyajua majukumu yetu. Lakini pia awali mtu kutokujua majukumu yake inamfanya asijue nini anatakiwa kufanya. Lakini kwa semina ya leo tunashukuru Mungu tumetoka na kitu. Lakini pia imetufundisha ni namna gani tunatakiwa tuwe. Kwa maana ya wewe kama kiongozi ni majukumu gani unatakiwa uyafanye na wakati gani. Lakini pia imetufundisha ni wajibu gani ambao unatakiwa kuutenda wakati ukitimiza majukumu yako. Lakini pia mwisho imetufundisha ni namna gani tunatakiwa kumuvu wakati tukiendeleza shughuli za majukumu yetu. Kwa hayo mengi na yale ambayo yataendelea kwa semina zinazoendelea, tutaendelea kuwa bora zaidi na tutaendelea kuwafunza wale ambao wapo chini yetu. Tunashukuru sana kwa hiki kilichotokea leo, na ni kitu bora sana kwetu sisi viongozi ambacho tunatakiwa pia kukitoa kwa wenzetu wale ambao wapo nyuma yetu. Kwa wale ambao tayari wanajitokeza, wakati huo sio kipindi cha kutangaza dhamira walionayo. Hayo sio mafundisho ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee ambacho kina maadili na vyama vingine vinajifunza kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kwa wale ambao wanajitokeza kwa namna yoyote ya vipeperushi vyovyote, ina maana hao ni watu ambao wanajiondoa moja kwa moja kwenye mchakato huu wa kura za maoni. Hivyo sisi kama watu wenye maamuzi na wajumbe ambao tunaenda kuamua kipi kilicho bora, watu kama hao hatuwezi kwenda nao, na tunaenda na kiongozi ambaye yupo kwenye muono na aliyetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ile yenye kurasa 303 kwa weledi.
Kwa jina naitwa Mariam Silas, ni katibu elimu na mazingira tawi la Kiloleli. Kikweli kwa semina hii ya leo tumeitwa kwa ajili ya semina ya mafunzo ya uongozi. Na semina hii ya leo kiukweli imetukumbusha majukumu yetu sisi kama viongozi, kwa sababu wote tulioko hapa ni viongozi. Isipokuwa viongozi wengi huwa tunajisahau kufanya majukumu yetu. Kwa hiyo chama kama chama kimeona kuna haja kwa mwaka huu wa uchaguzi tulionao, kabla hatujaingia katika mchakato wa uchaguzi, kifanye semina kuwakumbusha viongozi wake, ili tunapoingia kwenye mchakato wa uchaguzi moja kwa moja, ili kila kiongozi au anajua nini anaenda kufanya na nini wajibu wake. Sehemu ya mwanamke kuelekea uchaguzi ni sehemu kubwa sana, kwa sababu kama unavyotambua mama ni mlezi wa familia na mama ni mtu ambaye kwenye familia yake anaiatamia kwa namna moja ama nyingine, na mama ni mtu anayependa maendeleo. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke katika uchaguzi tunakoelekea ni swala la kawaida, kwa sababu na ni swala ambalo sisi kama wanawake jukumu letu kubwa, na ndio maana tuna usemi unasema kwamba kwa upande wa Chama cha Mapinduzi katika jumuiya ya kina mama ni jumuiya tegemezi kwa upande wa uchaguzi, na ni jumuiya ambayo tunaitegemea sana kwa upande wa uchaguzi, kwa sababu tunasema kwamba wanawake ni jeshi kubwa, CCM haiwezi kushindwa. Kwa hiyo kwa kupitia usemi huo chama kiliona mbali mpaka kikaamua kuweka usemi huo kwamba wanawake ni jeshi kubwa, CCM haiwezi kushindwa. Kwa hiyo wanawake wa Chama cha Mapinduzi tunajiamini, tunajikubali, tunajitosheleza. Tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi, kwanza kabisa kwa upande wa wanawake, mimi nawaasa mama wenzangu, tusiwe na bifu na wanaume zetu, tusiwe bifu na watoto wetu, tuseme nao vizuri, wanaume wetu tuongee nao vizuri mpaka siku ile ya uchaguzi tuwashike mkono. Kama tuna bifu zetu za kitandani tuachane nazo, tuwakabe vizuri wa baba zetu, tuwabembeleze, tuende tuwashike mkono mpaka kwenda kupiga kura.
Niwashukuru sana watoa mada wote, ni werevu wazuri na wametuelimisha, kasoro muda ulikuwa mchache. Nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kunishirikisha pia kuhakikisha kwamba semina hii inafanyika. Asante sana ndugu Chiguma, naomba upeleke taarifa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba hili limefanyika na limewezekana. Naomba sasa nitoe shukurani kwa Chama cha Mapinduzi, hususan mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini amiri jeshi mkuu.
Lakini katika yote ni Chifu Hangaya, piga makofi kwake. Nampongeza yeye pamoja na kamati kuu iliyokuja na wazo la ushirikishwaji wa kuongeza idadi ya watu katika kuchagua watu kwenye kura za maoni ili kupata uongozi kuwakilisha kwenye vyombo vya dola. Wote ni mashahidi. Tulikuwa 865, sasa tunakwenda kwa 14,202. Piga makofi kwa Mama Samia. Hii yote ni kuongeza ushirikishwaji ili umchague kiongozi unayemjua na kiongozi ambaye unakwenda kufanya naye kazi, lakini kiongozi ambaye unamfahamu A to Z, sio kiongozi wa kumwona juu juu tu ukaamua kusema kwamba kiongozi ni huyu. Na viongozi wanapimwa pia kwa ahadi zao, matendo yao na namna kazi wanavyofanya. Lakini kuwapa fursa viongozi wa ngazi kuanzia chini, kuanzia kwa balozi ambaye ni shina mpaka unafika huku juu. Hayo yote yalikuwa ni mawazo ya kamati yetu kuu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mmoja wa wajumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, lilipoletwa wala hapakuwa na maswali, lilipitishwa lote. Piga makofi kwa kamati kuu yetu. Wapo hapo viongozi mnapewa wajibu wa kutekeleza dhana ya nani akawe mwakilishi kwenye vyombo vya dola, kwa maana ya msemaji katika masuala mazima katika kushika dola. Kwa hiyo ni nyinyi mmepewa dhamana hiyo, kazi itakuwa kwenu kuamua mbivu na mbichi ni zipi ili kuweza kutimiza haja na matamanio ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba sasa maamuzi yanashuka chini kabisa badala ya kuwa na wachache ambao wamekuwa wakiwasemea au wakiwaamulia. CCM oye! Tumepokea pesa zaidi ya bilioni 82 ndani ya jimbo letu la Ilemela. Niwashukuru wenezi waliozungumza hapa. Wamezungumza habari ya ongezeko la shule. Niwapongeze sana kata ya Bugogwa. Tunaposema tuna shule 6 mpya za sekondari, 4 zinatoka kata moja. Piga makofi. Tukisema tuna shule 10 na mpya, 7 zinatoka kata moja. Sasa uone ni namna gani watu walivyo na hamu na maendeleo, kwa sababu kauli mbiu yetu inasema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Ilikuwa ni wewe unaanza, mbunge anafanya kazi yake, alafu serikali inamalizia. Bugogwa wamekuwa shapu katika hilo, lakini pia na wengine kutegemea na miradi waliokuwa wanataka. Wengine walikuwa wanataka ofisi za kata, wengine wanataka ofisi za matawi, wengine wanataka zahanati, wengine wanataka vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kila kata ilikuwa na maamuzi yake. Wale walichagua elimu, na ndio maana sasa watoto wao wanakwenda kilomita chache kwenda shuleni. Lakini kama haitoshi, Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa nyingi kwenye elimu ya msingi, zaidi ya bilioni 8 ameleta. Lakini elimu bila malipo bilioni 4 katika shule za msingi. Elimu ya sekondari tumeletewa zaidi ya bilioni 22. Elimu bila malipo bilioni 8. Kwenye afya tumeletewa zaidi ya bilioni 5. Kama haitoshi, bado tumeletewa pesa kwenye ardhi bilioni 13. Bado tuna pesa tumeletewa kwenye uchukuzi mpaka tukajenga na stendi mpya. Mabarabara ndio sisemi. Pesa nyingi imelala na kazi inaendelea, na tuna wakandarasi 5 tulishawakabidhi site, wanasubiri pesa. Na kwa taarifa nilionayo, tayari mkandarasi wa pale Ilemela kwenda mahakamani kishapata hela, nadhani atakuwa ameshaingia site. Lakini pia mkandarasi anayekwenda hospitali kishapata hela, naye anaingia site. Huyu wa airport kwenda Nyanguge kilomita 10 mpaka Kabangaja, tayari mchakato unaendelea. Kabla ya kutoka nimeongea na waziri wa fedha, akasema mwezi huu wa pili mpaka kwenda watatu, wakandarasi wote ambao wamekabidhiwa site watapata pesa zao na wataingia site. Kwa hiyo sina shaka katika utekelezaji wa yale ambayo tayari serikali ilikuwa imeshaamua.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.